Karibu Mheshimiwa Lissu, kama kwenye Hansard ya Bunge au kwa namna moja au nyingine ulishawahi kuliongelea suala la uraia pacha na why now? Karibu sana Mheshimiwa Lissu.
Asante. Mimi binafsi sikumbuki kama nimewahi kulizungumzia bungeni. The issue then is so what? Ina maana kwamba kwa sababu sijawahi kulizungumzia bungeni, sina haki ya kulizungumzia tena mahali popote kwa muda wote. Sijawahi kulizungumza bungeni kwa sababu pengine, kwa taarifa yako tu, anayeamua kitu gani kinazungumzwa bungeni ni spika wa bunge na katibu wa bunge. Wanaopanga kitu gani kijadiliwe sio wabunge mmoja mmoja, ni spika wa bunge. Na bungeni kuna watu wengi, wabunge 400 karibu, na sio kila mbunge anaweza akazungumza kila jambo linalohitaji kuzungumzwa. In fact, kuna watu ambao kuna kamati, sio lazima uwe kwenye kamati ya mambo ya ndani. Bungeni unaweza usizungumze kwa sababu kuna msemaji wa kambi atakayezungumza. Kwa the fact kwamba sijalizungumzia, so bloody what? Sina haki ya kulizungumza sasa hivi kwa sababu sijawahi kuzungumza bungeni. Is that what you are suggesting? Tulizungumza kwenye bunge maalum la katiba kwa kiasi. We had a position. Hiyo position yetu ilizungumzwa na wasemaji rasmi wa jambo hilo. Sikuizungumza mimi. Does that mean kwamba sikushiriki katika kuhakikisha litazungumzwa? Kwa mimi binafsi sijalizungumza kaka, hiyo hainizuii kulizungumza sasa hivi. Kuhusu swali la pili, kama nafikiri kwamba historia ni muhimu, ni muhimu kuambia watu historia ya nani. Na shangaa kidogo kwa msomi kama wewe kusuggest kwamba historia sio muhimu. Ukiugua ukaenda hospitalini, madaktari huwa wanauliza maswali ya jana, ya juzi, ulianza kuumwa lini, dalili ni nini, zilitokeza lini, ili kudiagnose ugonjwa ulionao. History ni muhimu. Wanaofikiria history sio muhimu ni watu ambao pengine hawajielewi tu. Kama nilivyozungumzia kwenye this particular issue, swala la uraia pacha lilikuwa linawezekana mwaka 61. Katika kujadili uraia pacha leo tunapata tunaotaka uraia pacha kwenye katiba yetu na sheria zetu, tunapata additional argument kwenye hoja zetu kwa sababu ya historia yetu. Sina hakika kama wewe mwenyewe ulikuwa unafahamu hiyo, na nafahamu wewe ni mjuaji sana. I don't believe you knew kwamba kwenye katiba yetu ya uhuru kulikuwa dual citizenship ilikuwa inaruhusiwa under certain circumstances. The fact kwamba tunajua ilikuwa inaruhusiwa Inatusaidia katika hoja zetu za sasa. Kwa wale wanaofikiria historia sio muhimu, I'm sorry to say with all due respect, ni watu ambao wana shida kidogo. Historia ni muhimu, ndio maana inafundishwa mashuleni na vyuoni na wherever, na ndio maana tunaizungumzia kwenye mijadala kama hii, kwa sababu matendo yaliyofanywa nyuma yanaishi mpaka leo. Hatuna uraia pacha kwa sababu ya maamuzi yaliyofanywa 1965. How can you say kwamba kuyajua hayo maamuzi yaliyofanywa yakatunyima hii haki leo sio muhimu, and at the same time ukajiita msomi? How is it possible? Anyway, tuendelee.
Shukrani kaka Lissu. Wakili Malima, kulikuwa kuna swali lako juu ya TLS na role yenu. Karibu sana. Haji, nimekuona. Ukimaliza Haji atakuja Shoman, alikuwa ameblink muda mrefu naye. Wakili Malima, karibu sana kama umepata swali la mwisho la Abiudi.
Kaka Libe, just very briefly, mimi kwenye TLS ni naweza nikasema nikamake a confession kwamba TLS is a law society, tumekuwa tuko very dormant kwenye masuala muhimu kabisa ya kitaifa. Hatuja play a very constructive role ambayo inakuwa played in other law society all over the world. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni failure on our part. Mimi siwezi kupiga kusema otherwise, lakini Abiudi, why now? Nadhani labda ungefurahi kwamba hawa jamaa baada ya kuwa wameenda kwenye ile plaza walikuwa wanaita slumber, baada ya usingizi mzito wa pono wameibuka sasa, wako wanapigania hili jambo, nafikiri ni jambo la kufurahi. Kwa hiyo why now? I don't think it's not an issue. It is now kwa sababu kila mtu sasa ameona kwamba katiba inamwathiri, uwe mwanasheria, uwe mfanyabiashara, uwe mwanasiasa, uwe mkulima, uwe mtu ambaye ni labda wewe ni askofu au una chochote kile, katiba inatuathiri sisi wote. Kwa hiyo kila mtu ambaye anajitambua ana role ya kuplay right now. Kwa hiyo na mimi kama member wa TLS nitakwambia hivyo kwamba kwa sababu sasa kuna opportunity ambapo kila mtu amegundua kwamba bila katiba bora we are all of us losers, then tuna jukumu la kuamka na kufanya kinachotakiwa kufanyika. Asante kaka Libe.
Shukrani sana wakili Malima. Brother Haji,
Kaka Libe, tafadhali utakuna nitendea haki, utakuna nitendea haki bila mimi kurudi tena kwa maneno aliyoongea Kaka Lissu.
naam Abiudi.
Nafikiri utakuwa unitendee haki.
Karibu dakika 1.5 Abiudi, sitapendelea back and forth.
Inaweza labda tena. Mheshimiwa Kaka Lissu, ngoja nikwambie ukweli. Mimi nafikiri ungeweza kufuta kauli ya kusema Abiudi anajifanya msomi. Mimi ni neuroscientist PhD, najua nachokiongea, najua neurons zilizoko ndani ya ubongo wako, wewe hujui. Period.
Abiudi, hatutaki kwenda huko.
No, hapana, hapana. Wakati mwingine tufike hatua tuambiane ukweli.
No, no, no. Hapana, no. Abiudi, naomba usikilize.
Wewe unajua sheria zilizotungwa bunge la Tanzania na sheria zilizotungwa sehemu nyingine. Huwezi ukaniambia mimi najifanya. Kwa hiyo ndio fairness. Libe, hiyo ndio fairness.
What's the fairness? Ume fade away kukusikia.
No, ukaniambia mimi najifanya msomi. Hebu liangalie hilo swala. Mimi nimepoteza miaka mingi kaka, nasoma vitabu vikubwa kushinda Biblia zaidi ya vitabu 200.
Okay, Abiudi, tumekuelewa. Naomba turudi kwenye main topic kwa sababu kuna watu zaidi ya 550 hapa.
Na narudi kwenye main topic, na narudi kwenye main topic. Ngoja nikwambie, mimi sijasema rudini kwenye replay, sijasema sikubali historia. Huo ni upotoshaji. Mimi sikusema sikubali historia, nimesema hivi na narudia tena kwamba tumeshayasikia hayo, jinsi Nyerere na Karume wametufikisha hapa kwa katiba.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili yao, au tumeyasikia. Tutaendelea kila siku kusikiliza hayo, au tunaweza tuka brainstorm tukasema tunatokaje, ili sasa tuelewe kwamba haki za Watanzania wote wakiwemo diaspora zinaweza kuwa enhanced kivipi? Kwa nini hatuji na solution? Mbona kila siku tunarudi nyuma kuongea vile ambavyo mambo yalitokea? Hiyo itatupeleka kokote?
Okay, Abiudi, shukrani.
Ndio nilichokuwa nakiuliza. Sijadharau history kwa sababu lazima mtu angalie umetoka wapi, uko wapi na unaenda wapi.
Nimekuelewa.
Tumeshajua tumetoka wapi na tunajua tulipo. Kwa nini tusiongelee tunataka tuende wapi? Ndio lilikuwa swali langu, kama hakulielewa,
Okay, Abiudi, nimekuelewa.
alafu tuheshimiane.
Naomba uzime mic yako. Naomba uzime mic yako. Historia ni sehemu yetu sisi sasa hivi na hatuwezi kumove forward bila kujua historia, na wewe umekubali hilo. Mtu yoyote anayekuja kwenye Sauti ya Watanzania kutueleza wapi tulipotokea, wapi tulikuwa, inatusaidia sisi kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo naomba hii topic ifungwe. Tuna watu zaidi ya 550 hapa, tunajadili katiba mpya na uraia, diaspora na haki ya kuzaliwa. Aliyekuwa anafuatia kwenye laini alikuwa ni Haji, alafu atakuja Shoman. Karibu sana Haji.
Asante, nashukuru sana brother Libe, na naomba niwasalimie nyote hapa, wakubwa kwa wadogo. Heshima kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na wengine walioalikwa hapa kutusaidia maarifa. Mimi nitakuwa na masuala mawili na nitakwenda kwa haraka haraka kwa sababu muda umekimbia. Suala la kwanza, licha ya kwamba kuna watu ambao wamebadilisha uraia wakiwa kama ni diaspora, lakini vile vile wapo watu ambao bado wanaishi katika nchi hizi za nje wakiwa wameshikilia uraia wa Tanzania. Suala langu linakuja kwamba kwa wale watoto ambao wamewazaa nje ya Tanzania, kwa maana hiyo watakuwa ama ni raia wa nchi hizo walizozaliwa, lakini wazazi wao bado ni raia wa Tanzania. Watoto hawa wana qualify kwenye kipengele cha uraia wa kurithi pindi pale watakaporudi Tanzania, aidha katika umri wao wa uzeeni, na kuweza kuishi ndani ya Tanzania pasi na kubadilisha uraia wao wa kuzaliwa katika nchi hizo. Hilo ni suala langu la kwanza. Suala langu la pili, nilikuwa naomba na mimi nigusie kwenye hii inayoitwa historia. Mheshimiwa Lissu, uhalisia wa Tanzania katika masuala ya maamuzi ya uraia uko tofauti sana na nchi nyingine kama hizi ambazo tunazipigia mfano, Nigeria, Kenya na nyinginezo. Kwenye kitabu cha Mzee Hamisa Abdullah Amer ambaye ni miongoni mwa wana mapinduzi ambaye alishiriki kwenye Baraza la Mapinduzi la Zanzibar kwa muda wa miaka 8, ameandika kwenye peji ya 329 kwamba nakumbuka Rais Karume alipoleta hati ya makubaliano ya muungano ya mwaka 1964 yenye orodha ya mambo 11 na kusema kwenye baraza haraka haraka kuwa tumeshaungana. Katibu wa baraza Salim Rashid, baada ya kusoma waraka huo, alionya kuwa Zanzibar itakosa fursa za kuendelea kiuchumi kwa sababu wizara zote muhimu kiuchumi zilitiwa katika orodha ya mambo ya muungano. Kwa kweli hali ilikuwa kimya na hakuna mtu aliyeelewa nini kilichokuwa kinaendelea. Mimi niliomba kusema kuwa kwa kuwa swala hili lilikuwa nyeti na muhimu, basi waulizwe wananchi wenyewe moja kwa moja kama wanalikubali au la. Pia nilimuuliza Mzee Karume, mbona mambo haya yanakwenda haraka haraka hivi na jambo lenyewe kubwa hili? Wananchi wenyewe hawapo na wala mwanasheria wetu hujamwambia kitu chochote ili atushauri. Mzee Karume alijibu, nimeruka kipengele, kama hamtaki basi namrejeshea makaratasi yake mwenyewe. Kwa kuzingatia suala hili la uraia pacha, mazungumzo mengi nimekuwa nikiyasikia yakizungumza upande huu wa bara, kiserikali, kibunge niseme, na hata humu kwenye Clubhouse. Upande wa Zanzibar ambao ni mshirika wa huu muungano ambao umeshazungumziwa hapa na huyu mwana mapinduzi pamoja na wengine waliokuwa na hofu, unadhani Mheshimiwa Lissu kuna urahisi hapa wa kufikia suluhisho la kuwa na uraia pacha, wakati ambapo Wazanzibari hadi hii leo wanaimba tunataka nchi yetu twende zetu, wakati ambapo Wazanzibari hadi hii leo wanapigania kelele ya kutaka sovereignty ya nchi yao. Hii dhana ya uraia pacha kwa nini bado imeshikiliwa na dhana zaidi ya Tanzania pasi na kusikia kauli nzito kwa upande wa Zanzibar, wao wana mtazamo gani juu ya swala hilo? Naomba niishie hapo na naomba nikabidhi masuala yangu kwako Mheshimiwa Lissu. Nashukuru, asante.
Asante sana Shoman. Kaka Lissu, karibu sana.
No, mimi sio Shoma.
Najua Haji, samahani Haji. Ulikuwa baada ya Haji alikuwa anakuja Shoman, samahani.
Msije kamkuta mzigo si wake.
Kaka Lissu, natumaini okay. Natumaini umemsikia kaka Haji. Karibu sana. Ameongea mambo mengi, nafikiri tutakuwa umemsikiliza. Karibu. Mheshimiwa Lissu, upo karibu na mic yako? Okay, naona.
Nipo nimemsikia kaka Haji na swali lake. Uraia katika nchi yetu, uraia pacha katika nchi yetu sio swala rahisi, na mimi sijasema ni swala rahisi, sijasema hivyo hata kidogo. Sio swala rahisi, ndio maana liliondolewa kwenye katiba na ndio maana liliondolewa mwaka 65, a year baada ya mapinduzi ya Zanzibar na muungano na kwa sababu ambazo nimesema liliondolewa kwenye katiba ili iwe rahisi kwa walioko madarakani kuliamua kwa njia za kisiasa au kiutawala zaidi, sio kwa njia za kisheria ambazo zinakuwa kwenye misingi ya haki. Sasa tangu wakati huo mpaka sasa swala la dual citizenship limekuwa gumu kutatuliwa kwa sababu primarily kwa sababu zinazohusiana na Zanzibar na muungano. Kwa mfano, baada ya mapinduzi, maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya Wazanzibari walikimbizwa nchini, walitimuliwa. Nafikiri mwaka sitini na ngapi, 66 au 67, Karume alipeleka sheria ile sheria ya, kuna jina Wazanzibari wanaita, nitakumbuka, ambayo iliseek kudefine nani ni Mzanzibari. Inaitwa nini? Wenyewe watu wa Zanzibar mnisaidie basi. Kuna sheria basically ambayo ilisema watu kama Wangazija hivi, Waarabu, sio Wazanzibari. Ina jina lake, nitalikumbuka. But the point ni kwamba kuna watu wengi sana wa Zanzibar waliokimbizwa as a result of mapinduzi na vurugu zake. Ndio maana wale kina Abdulrazak Gurnah, the Nobel laureate, hawapo, sio hawako Tanzania mpaka leo. Kina mwalimu wangu Abdul Paliwala na wengineo wengi tu. Ukiruhusu from the perspective, nazungumza from perspective ya watawala wetu, ukiruhusu uraia pacha, maana yake ni kwamba unaweka uwezekano wa hawa tuliowafukuza kwa sababu ya mapinduzi kurudi kama raia. Walikuwa raia mwaka 63 wakati Zanzibar inapata uhuru, Wazanzibari by birth, itacomplicate utawala wetu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa walioko madarakani kukubali hii dhana ya dual citizenship kwa sababu ya hizi hofu za hawa ambao tuliwafukuza following mapinduzi na nini na muungano. Kwa hili swala sio rahisi sana, sio rahisi hata kidogo. Lakini kusema sio rahisi haina maana kwamba lisitafutiwe dawa, haina maana kwamba lisitafutiwe suluhu. Watu waliofukuzwa kwa sababu ya mapinduzi ni Wazanzibari. Ukienda Uarabuni, ukienda Uingereza, ukienda Northern Europe, huko Scandinavia, ukienda Marekani, worldwide wako kwa maelfu. They consider themselves Zanzibaris. Na kwa sababu ya muungano, if they are Zanzibaris, they are Tanzanians. Wana nasaba ya Tanzania. Kwa pamoja na ugumu wake kwa sababu za kisiasa, haina maana kwamba tusijadili hili swala la URAIA pacha. Kuhusiana na Wazanzibari kudai nchi yao mamlaka kamili na nini, as long as kuna muungano, nafikiri swala la uraia, liwe uraia pacha au uraia kwa ujumla, litakuwa ni swala la muungano. Kinachowafanya muwe nchi moja ni uraia. Kwa itabidi lijadiliwe endapo Zanzibar itapata mamlaka kamili, bado ishu ya uraia pacha itajadiliwa, itakuwa moja ya vitu contentious kabisa, kwa sababu you have tens of thousands of people of Zanzibari origin ambao hawaishi Zanzibar, na hawaishi Zanzibar by choice. Walio wengi hawaishi Zanzibar kwa sababu walifukuzwa au wazazi wao walifukuzwa Zanzibar kutokana na mapinduzi. Sasa kama unapata Zanzibar inapata mamlaka kamili, uhuru, ili swala litakuwa litaikabili Zanzibar tu kama linavyokabili Jamhuri ya Muungano kwa sasa. I hope nimejibu swali lako kaka Haji.
Shukran Mheshimiwa Lissu. Kaka Haji, swali lako limejibiwa vizuri au kuna follow up, kuna kitu amekiacha?
Nashukuru sana kaka Lissu, Mheshimiwa Lissu. Kipengele cha kwanza nilichokuuliza kuhusiana na watoto waliozaliwa nje na Watanzania ambao bado ni Watanzania, hawa wanakuwa na haki gani ya uraia wa kurithi ndani ya katiba ya sasa hivi?
Naomba nimjibu.
Brother Nasru, ndakukaribisha. Ngoja Mheshimiwa Lissu amalizie, alafu kama utakuwa na cha kujazia nitakupa. Mheshimiwa Lissu, nafikiri umemsikia Haji alivyoongezea.
Nimemsikia. Kwa mujibu wa sheria yetu ya uraia, kuna uraia wa kuzaliwa wa sisi tuliozaliwa Tanzania. Kuna uraia wa kujiandikisha, citizenship by registration, na kuna uraia wa naturalization. Hao ambao wamezaliwa na wazazi wa Kitanzania au mojawapo wa wazazi wa Kitanzania wanaweza waka naturalize wakawa raia wa nini wa Tanzania kama wamezaliwa katika nchi zingine.
Kaka Nasru, kama unaweza ukaongezea hapo itakuwa vizuri vile vile.
Sasa samahani, hawa watoto watalazimika kuacha uraia wa nchi zao ili kuwa naturalized au wataendelea kuwa na raia mbili? Kaka Nasru utakapojibu hilo swala.
Hilo tumezungumza haliwezekani.
Karibu kaka Nasru.
Kaka Haji, ulikuwa wapi?
Nilikuwa sipo, nashukuru, asante, nitasikiliza baadaye zaidi, lakini tuendelee.